Hamaki ya wazazi wa shule ya msingi ya Ithimani, kaunti ya Kitui, ilikuwa dhahiri walipoandamana hadi kwenye shule hiyo. Nia yao ilikuwa moja: kumwondoa mwalimu mkuu wa shule hii wanayesema kuwa amewahangaisha watoto wao. Inaarifiwa kuwa wanafunzi wa shule hii wamekuwa wakisumbuliwa na pepo humu shuleni.
Ni lazima tutafute solution vile tutafanya juu tunaumia sana kama kina wamama. Tukisikia ati watoto wetu wananyongwa usiku, wanalalishwa na majini, tunasikia vibaya sana. Na tumevumilia, tumevumilia ya kutosha. Sasa tukasema lazima kila mtu ako na mali yake akalishie kwake nyumbani. Na kutoka sasa hata huyo mwalimu hata akibeba mali yake kwetu haingii katika shule yetu.
Kutoka kwa wiki hii yote ilikuwa tunatumanwa hapa kuja kuomba kila wakati, tunaomba na majini inaenda alafu inarudi tena. Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa watoto hawakuwa wanatambua ule mwenyewe ni nani, lakini kutoka jana juzi na leo pia tuliona kama mwangaza kidogo, maana kuna watoto walitambua.
Hata hivyo, hawakumpata mwalimu mkuu wanayelaumu kwa masaibu ya watoto wao, ila walipata madarasa bila walimu wala wanafunzi.
Huyu mwalimu wa shule hii ambaye ni mwenye mapepo ametajwa na mtoto ule ambaye anayo hayo mapepo mbele ya wazazi na akamsalimia, na hata mama ya huyu mtoto akaanguka chini.
Huyo mwalimu atabeba mali yake. Na atakapomaliza kubeba mali yake, sasa watumishi wa Mungu watakuja na watakaze shule yetu, juu tunaamini Mungu kana kwamba anatenda yote. Lakini kwanza abebe mizigo yake.
Hata hivyo, uamuzi wa kufunga shule hii umeathiri watahiniwa wa KCPE wanaotarajiwa kuanza mtihani wao Jumanne ijayo, na haijabainika iwapo wataweza kuufanya mtihani huo wakiwa hapa shuleni. Doreen Katwai, QTV.